Ninakusalimu msikilizaji wangu mpendwa, popote pale ulipo, nikiwa na imani kunjufu kwamba wewe umuheri. Asante sana kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu, Maoni Yako. Maoni Yako ni makala mahususi ya kila juma toka shirika La Benevolencija ya Grands Lacs yanayozungumzia amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu. Wiki huu, mpendwa msikilizaji, tutazungumzia kuhusu kiwewe. Tutatia mkazo kuhusu jinsi ya kutoka kwenye kumbukumbu mbaya zinazojitokeza mara tena.
Kipindi hiki kipya cha Kumbuka Kesho ambacho tunatoka kusikiliza pamoja nawe inaweka mkazo kwa magonjwa ya kiwewe ama traumatisme. Tumeona mara ngapi Mama Papi bado hajapona vizuri magonjwa ya kiwewe ama traumatisme ambayo alishikwa nayo ingawa matunzo aliyoipata kwenye centre psychiatrique. Hayo yametambulika wakati amefika katika kata yake ya zamani akijielekeza sokoni. Mazingira hiyo imevuruga akili yake na anakumbuka shida na mateso zote alizozipata, na ghafla anashikwa na woga na hata kupenda kurudi kwenye centre psychosocial. Ila Neli amejikaza kumtia moyo na kumwelewesha mara ngapi magonjwa ya kiwewe inakuwa na muda mrefu kwa kupona.
Hali hii ni ya kawaida sana kwa watu ambao wamepatwa na kiwewe kufuatia tukio la bahati mbaya. Hii ni kesi kwa mfano waasiriwa wa vita ambao wameona ndugu zao kukatwa koromeo au shingo, kuuawa, kupigwa, kuchomwa moto na kadhalika, au pia katika watu waliopatwa na kiwewe kufuatia unyanyasaji wa kijinsia na moto ambao ulisababishwa hasara ya maisha na vifaa mbalimbali. Haya yote ni matukio ya kiwewe ambayo hayawezi kusaulika kwa urahisi, na utunzaji wa jumla bado ni tatizo katika maeneo mengi ya DRC.
Wasikilizaji wetu, msisite kuchangia kwa kutuma ujumbe ama maoni yenu kwenye namba zetu za simu +243 99 90 91 101. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Glenn Kavira toka mji wa Goma, naye mwalimu wangu Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunakutangazia kipindi hiki. Karibu kujiunga pamoja nasi.
Usaidizi huo wa kisaikolojia na kijamii unapashwa kuwa kati ya vipaumbele vya serikali kwa kuzingatia matatizo yanayoathiri jamii na ambayo yana matokeo mabaya kwa waathirika. Ili kulizungumzia, tutaenda kusikiliza shuhuda kutoka kwa wakaaji, pia tutasikiliza maoni ya wanapsaikolojia wawili. Kama inavyotangazwa, tunazungumza juu ya uponyaji wa kiwewe, na bila kuchelewa tutafuata ushuhuda wa kijana huyu ambaye anaeleza jinsi alivyopata shida kulala nyumbani kwake baada ya kupoteza baadhi ya watu wa familia yake na mali nyingi.
Mimi naitwa kwa jina la Kidumu vya Maso Gilbert Levis. Kwa kweli mpaka sasa ni magumu sana, sababu tangu tulipoteza wazazi tulikuwa tunasoma vya masomo vikaishia pale, akili zikacheza, tukakuwa traumatisés mpaka sasa tuko na vidonda vya ndani kabisa. Nikiona ile image ya gisi baliuwaka wazazi wangu, najisikia sawa boga, naanza sikia sawa kuishi hata Katogota nakuwa vigumu. Nikiona wa jeshi mwenye anavala tenue najisikia sawa ile image tena inarudia samoya na mie bataniua. Mpaka saa hizi usalama kabisa yangu ni mdogo, sababu kichwa haiko sawa. Gisi ninajisikiaka na serikali yetu gisi inaacha inaachilia muda napita, wanashindwa kukamata wale watu wenye walituia wazazi wetu wasambe waingie ku justice kabla ya punir ile makosa, maanake wale watu wangali wanafavoriser baendelee kufanya ile mabaya. Kwa hiyo sasa inatumanaka mpaka sasa, na mimi nakuwa na woga kusema na sisi wenye tulibakia, kesho wanaweza kuturudilia na banokia wanatuua, sababu nchi yetu imeviachilia mabaya yote imetendeka, lakini hawafuatilii ile mabaya. Wangelikuwa mzuri wafanye wafungule justice, tutajisikia kutulia mwakili, sababu itakuwa tunajua kama wamekomesha ile kitendo akiwezi rudia tena. Sisi wa rescapés direct tunakuwa na woga kabisa, ile woga ya kusema eske habitarudia kwa kuturudilia sisi, watumalizie wakwe kutuua. Na mpaka saa mafamille zetu kuko watu wako traumatisés sana, mpaka wanakuwa sa vile walichanganyikiwa, wanakuwa sa wenda wazimu, wanaishi wanakunywa pombe sana juu ya kutaka ile bitu babisahabu, lakini kwa kubisahabu vinashindikana, sababu ni bitu vya biliingia mkichwa. Ndio maana kwa kweli hatuko vya mkichwa kabisa, bafatilie ile mauaji inaweza leta suluhisho. Pombe njo inakuwa Ya kulalia usiku na mchana juu ya kupoteza mawazo, kusema kwanza uone kama ile image itapotea. Kila nyumba yenye wale watu waliingia kamo walimaliza mali yote, sababu balikuwa na intimide mkuintimide, banasema msituue, Mungu tuwapatie pesa. Ile mkutoa pesa, banatoa pesa yote banabapatia, na mwisho tu banabaua kila kitu balisombaka. Na njo maana mpaka saa ukifika mkatogota utakutana manyumba zile zenye banda na bomola hao wanaua mo watu mpaka leo hazikuwa hazikutengenezewaka, sababu hakuna mwae ya kutengeneza ile milango tena. Ndio maana nilisema kama mali iliibiwa, maisha iko chini sana kabisa. Mimi kivyangu sa vile rescapé direct, réparation ni ya mzuri, lakini ile réparation hata tutaifanya kwa kukomesha hii vitu visirudie tena, kusaidia zile familia sababu ziko dépaysées kabisa, maisha iko chini sana juu ya ile mauaji.
Wasikizaji, tumefata pamoja mara ngapi miaka nyingi kiisha mashambulizi, bwana huyu anakumbuka tena mambo mabaya aliyoyapitia na hakufikia hata kidogo kuyasahau. Nawaalika kusikiliza kwa sasa ushuhuda mwingine wa memba wa familia ambaye aliyepitisha saa nyingi pamoja na muhanga kisha ujeuri aliyoipitia.
Mimi niko binamu yake. Kisha mauaji, kila mtu aliumia kindani, ila kuna wale wahanga ambao walijionea wenyewe gisi ile massacre ilitendeka. Ule ndugu yangu alipoteza wazazi wawili katika mauaji pale Pakatogota na vitu vingi. Niliona tangu siku hiyo ndugu yangu alibakia na vidonda vya ndani ndani ya roho yake. Kuna mara nyingi anajikuta iko vizuri, kuna mara nyingine anajikuta iko na vidonda vya ndani akikumbuka gisi jamaa iliyopotea na vitu vingi ndani ya chama. Anajifungia ndani ya nyumba, asemi na mtu yoyote yule, anakuwa akijibia mtu na hasira nyingi kali. Niliona wakati anakumbuka hali hiyo anakosa usingizi, pia anakuwa na oga ya kubaki yeye mwenyewe nyumbani. Mara nyingi anatumia pombe ya kulevya ili apoteze mawazo. Nafikiri kwamba kumbukumbu hiyo inaweza fikia mwisho ama kupotea, ila inaomba muda na msaada, kwani ndaweza shuhudia kuna mabadiliko. Kama vile wahenga wanasema, gisi muda unakwenda ndivyo mabadiliko yanatokea. Mara nyingi tunakuwaka naye tunatizama mpira, tunazungumza na vijana wengine wa kijiji ambao wamekumbwa na hali kama hii, ila hali yake ya kiuchumi kupata pesa iko ngumu.
Na kwa kufahamu zaidi, tulikutana naye Bwana Daniele Babunga Bahati, mwanapsikolojia kwenye Fondation Panzi jimboni Kivu Kusini. Kwake mtu mwenye magonjwa ya kiwewe ama traumatisme hatulie na anakuwa na woga kila wakati, na hiyo inampelekea mtu kupoteza maisha. Tumsikilize.
Ni wakati wote mtu anapatwa ile shida mbalimbali ambayo hakukuwa anajichunga, ili namutia kidonda ya ndani kama vile unakuya kuisema, na wakati ile kidonda ya ndani inakosa mtu ambaye anaweza kia kumsutenir, hapo anadevelope masymptome mbalimbali, na moyawapo inakuwa ile agitation, kudevelope hata kukosa usingisi, kukosa hamu ya kuishi, na anaweza fika hata kuanza kuwaza namna gani ya kujiua.
Na ni kipi kinafasiria mtu ambaye anakuwa na shida hizi, hata wakati anahudumia kwenye vituo vya afya, anaonekana kabisa kuwa na hiyo maagitation zinazomsukuma mpaka arudi nyumbani?
Ni wakati ule mtu anakosa sekirite, wakati anaenda huko na anakutana watu ambao wiko kule nao wiko wanamshota kidole kufatana na mambo ambayo alipitia, hapo anaweza kupenda basi arudi nyumbani ingawaje hayapona, na huko sasa ataenda kudevelope ingine vidonda vya zaidi kuzidia hivyo, maana traumatisme ni ngali etape moja ikiendelea na haikupata matibabu ya mwanapsikolojia ambaye anakaza, ambaye atamusogelea, ambaye atamuelewa na ambaye atamuongoza, huyo mtu anaweza kuingia sasa kwa etape ya kudevelope hata ugonjwa ya kichwa, ndio ambayo tunaita la maladie beaucoup plus psychiatrique.
Na rekomande kwa watu ambao wanakuwa na shida hizi kuweza kurudi nafasi ambako wamefanyizia hiyo ajali, inaweza kuwasukuma kuweza kuwa na vidonda vya ndani ambayo havitapona tena.
Kurudi huko inakuwa ni etape fulani ambayo mulishapitia pamoja na mgonjwa, wakati mwanapsikolojia alisha kuavanse pamoja na matibabu ambayo iko anapatia mgonjwa, inafika sasa wakati anaona kama alishaanza jistabilize kidogo, anaweza kumrudisha pale. Ile nayo iko parmi materapia, ndio tunaita matunzo ambayo Kwanza hapo nitaweza sema ni net thérapie d'exposition à la narration. Donc unamurudisha pale kwenye alifikia mukadre ya kuonesha ya kwamba ingawaje ilifikia hapa, lakini hapa haikukuwa njo shida, ilikuwa ni shida ambayo ilifika, maana shida inakuwaka, unaweza tena kuishi hapa. Donc ni parmi ma thérapie ambazo tunakiaka tia en dernier lieu kama wakati kwanza iko kwa hospitali haiko njo tena wakati unaweza kumrudisha kule. Kwa kuhudumia mtu ambaye amekuwa na shida kama ile, inalomba kwanza kumsikiliza, maana shida kama ile mtu anajikutaka ya kwamba ametupililiwa, hana tena mtu ambaye anaweza kumsikiliza.
Matunzo, traitement, durée yake inapaswa kuwa ni gani kwa kumfuatilia?
Ina dépendre na thérapie ambayo utatia anje par rapport na sei ambayo mtu aligusiwa ako, paske kila traumatisme haiguse batu sawasawa. Tunaweza connaître sie bote événement moya traumatique, mais lakini hatutaidévelopper sawasawa. Inaweza kula juma moya, ça dépend na individu. Kwengine mathérapie tunatiaka anje kama vile TCC, tunaita thérapie cognitivo comportementale, yo inaweza kula muda mrefu, inadépendre na choc ambayo ilipata mtu na inadépendre na binadamu kwa mwingine.
Mara kwa mara wanatupiliwa katika jamii, namna gani kuweza kuishi nao?
Traumatisme ni kitu ambayo kila binadamu ambaye anaishi anaweza kupitia, maana inakuya munjia mengi sana, kama vile njia ya catastrophe naturelle, njia ya ubakaji, njia hata ya umaskini, njia ya kupoteza watu, yote ni matraumatisme. Mena wakati mwingine mtu amepatwa na ile shida, inalomba kumsogelea, kumutia tena nguvu, kumuonesha ya kwamba hii imefikia, haiko wewe ndiye ambayo umeitaka ifikie, imefika na inaweza kupita. Ni kutafuta namna gani ya kulamsha tena ile ambayo tunaita la force, la ressource résiliente. C'est-à-dire mtu anakuwa anapata shida, lakini angali na nguvu fulani ambayo angali nao inaweza kumsaidia.
Na twende sasa katika eneo la Nyiragongo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Judith Mululu, mwanapsikolojia, anafikiri kwamba wanapsikolojia wana jukumu kubwa katika jamii ambao wakaaji wa eneo hilo wanakabiliwa na matatizo makubwa ambayo ndiyo chimbuko ama origine la kiwewe chao.
Communauté yetu inaweza kuwa nafanya nini wakati wanajiretrouve mu situation yenye biko wafasi ya mtu mwenye iko traumatisé?
Kama population haiyakuwa à mesure ya kuassurer prise en charge ya mgonjwa wabo, abo peke kwanza wanaweza mtunza, bakimujogelea, bakimusikia. Plus important ni kucréer climat de confiance, bamuyele environnement yenye ataweza kujifungula. Ile vraiment sur le premier étape ya thérapie, déjà mutu pale ameanza accéder kuma soin, kama ataweza kujifungula kabisa, inaomba wanamcréer environnement yenye ataweza jiexprimer bila kumujuger, bamusikilize attentivement na bacompatir kwa ile douleur yenye konayo. Mais kwa kuikala tunawasaidia na kuwacomprendre na vraiment ya partage de douleur, hein? Unakosa mwenye kabisa ile muzigo yake unaibeba.
Madame Judith, unawaza kama kumuhusisha yule victime mu matravaux zenye ziko communautaire, eske inaweza msaidia kuaméliorer na kusaidia ku guérison yake?
Inadépendre na profondeur ya vidonda venye amepata, ko venye wanakuaka wakipata tatizo kukaribia watu inakuwa sa kama inamurudisha tena mwa ile événement traumatisant yenye alitraverse. Na kuko venye watapenda ujua kuwa en sécurité, inafaa watu wanakuwa autour yake, na mwingine itakuwa watu présence ya watu kabisa ni insécurité, ana développer kamwe homophobie, anakuwa na boga ya watu. Donc ni ya lazima sana kujua kuidentifier kwanza type ya magonjwa yenye ule mtu anakuwa nayo, anafaa makazi zenye ziko participative, ça peut aider. Mais kama ni mtu mwenye batu njo obstacle, haitamsaidia, itakuwa tena magumu sana.
Unadhani ni kwa nini communauté na makabila fulani banakuwa na tendance ya kutupilia yule mtu mwenye iko victime wa trauma?
Ni incompréhension. La plupart kwetu mu Afrique atucomprendra ke yote yenye nahusika na psychisme kwetu, yenye nahusika na santé mentale en Afrique en tout cas c'est difficile. Hatuyaelewa zaidi sana maana ya kuapprocher wale watu. Mimi nawaza nye ba journaliste ndio mupeleke tena masauti yulu sana batu baelewe ke ile magonjwa iko na kucomprendre que ça peut arriver mutu Afikie mu niveau yenye ana déconner mu santé mentale, kujiéloigner naye haitamsaidia. Le mieux ni kumkaribia, kumusikiliza bila kumujuger, saidia namuna gani, kama bataweza banamsaidia wo peke, na kama banakutana bataweza, parce qu'à un certain niveau vraiment abataweza, banatafuta psychologue.
Msikilizaji mwaminifu, ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi chetu cha siku ya leo, Maoni Yako. Leo tulizungumzia kuhusu magonjwa ya kiwewe, tukatia mkazo kuhusu jinsi ya kutoka kwenye kumbukumbu mbaya zinazoweza kujitokeza. Shukrani kwa kuwa uliweza kututegea sikio, mpendwa msikilizaji. Ikiwa unakuwa na maoni ama swali, ebu tumia namba zetu za simu. Kwa heri na kwa wiki